Karibu Bongo Digital Updates. Mimi ni Voice of Siraji, ndugu yako kutoka hapa Bongo Digital TV. Nikukaribishe kuendelea kutune on, lakini pia kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa maana ya kutani on notification, ili tujumuike na familia ya kijanja ambayo inapatikana Bongo Digital TV, cause Bongo Digital TV it is for everybody. Na leo kwenye Bongo Digital Updates tupo na taarifa kumuhusu kitinda mimba bwana wa taifa Wema Isaac Sepetu. Na taarifa hii ni kuhusu kuhitaji kuiba mtoto. Wengi wamedoubt kuhusiana na tukio hili cause amepitia nyakati ngumu sana na namna fulani ambavyo alikuwa anahitaji kupata mtoto na mambo yamezidi kuwa mazito. So miongoni mwa mijadala mikubwa kwenye ulimwengu wa mastaa wa Bongo ni kitendo cha kitinda mimba wa taifa Wema Isaac Sepetu cha kuposti picha akiwa amebeba mtoto na kuandika caption fulani hivi ndefu ambayo ilikuwa inasema nilitamani nikimbie nayo wallahi. Oh God, please bless me with my own someday. Wengi wametafsiri kwamba Wema alitamani kumuiba mtoto huyo kisa tu yeye hajabahatika kupata mtoto. Baadhi ya watu wamemshauri Wema kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kuliko kupata aibu ya kuiba mtoto wa mtu. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki wake ambao ni mamilioni kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, TikTok, WhatsApp, Snapchat, Facebook, Twitter na kwingineko, wamekwenda mbali zaidi na kutaka awaibe wao, kwani wapo tayari kuibwa. Of course, Wema amekuwa akilia kwa miaka mingi kwa kukosa mtoto mara baada ya kufanya majaribio kadhaa na kuwa si riziki. Aliwahi kukiri kutoa mimba ya aliyekuwa kinara wa filamu nchini Tanzania marehemu Steven Kanumba, kisha akadaiwa kunasa mimba ya mchekeshaji Idris Sultani, ikawa si riziki. Na jana tu mpenzi wake wa sasa Whozu, ambaye mahusiano yao makapo yao imekuwa ikitrendi sana mitandaoni, amekiri kwamba Wema aliwahi kupata mimba yake, lakini mwisho wa siku iliharibika. Katika posti hiyo ambayo Wema alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha hiyo ambayo ikimuonesha yeye akiwa amebeba mtoto, walikuja watu maarufu kwa maana ma celebrity figure, lakini pia watu wengine ambao ni moja ya mafansi ambao wanamfuatilia na kucomments kuhusiana na tukio hilo. Na moja ya mtu ambaye aliweka comment yake hapo ni Gerson Msigwa, ambaye yeye alisema, "You will definitely get yours and more than one. God is always praise the Lord Wema. My prayers." Lakini pia alikuja Aunty Ezekiel naye akadondosha comment yake akasema inshallah, akaweka na emoji za love. Alikuja Kusa akaweka emoji za love kwa maana ya kopa. Alikuja Nandy pia naye akaweka emoji za kopa na emoji ya kushukuru. Lakini pia alikuja Whozu naye akicomment pale akaandika Mama K, akaweka na emoji ya love. Sasa watu wamejiuliza pia maswali kuhusiana na comment hiyo kwamba Wema atakuwa ni mjamzito kutokana na hiyo comments, au maana yake kwamba ni Mama K kwa maana ya Mama Kijacho, pengine baadaye ndo atakuja kupata ujauzito. Na watu wengine ambao nao waliendelea kumuombea Wema, lakini pia kuzidi kumuencourage kwa maana ya kumtia moyo kutokana na hali ambayo anaipitia kuhusu kupata mtoto, au sio bwana? Endelea kutufuatilia kupitia YouTube kwa maana ya Bongo Digital TV, lakini pia tufuate Instagram kwenye akaunti yetu rasmi ya Bongo Digital TV na ile ya Bongo Digital TZ, lakini pia Voice of Siraji underscore. And now I'm out.